Shalom, shalom, shalom wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum kwa ndugu zetu Waislamu. Ningependa tutafsiri maandiko haya kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 33. Ningependa tutafsiri maandiko haya, na kabla tuyatafsiri ningependa niyasome kwanza. Ningependa tuyasome kwanza tuyaelewe, alafu tukae tuyatafakari, tuangalie, je, kwenye maisha yetu sisi tunaishije na tunafanyaje? Maana tunaenda kusoma habari za Dorcas. Tumesoma habari za Dorcas, sijasoma naomba. Nimeingiza logo. Nimeingiza logo. Tunasoma habari za Dorcas katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 30 mstari wa 36 hadi mstari wa 43. Najua wewe ni mfuatiliaji mzuri. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Katika mji wa Yafa kulikuwa na mfuasi wa Yesu aliyeitwa Tabitha. Jina lake kwa Kiyunani lilikuwa ni Dorcas. Daima aliwatendea watu mambo mema na kuwapa pesa wale wenye mahitaji. Petro alipokuwa Lida, Tabitha aliugua na kufa, yani Dorcas. Waliusafisha mwili wake na kuweka chumbani gorofani. Wafuasi waliokuwa Yafa wakasikia kuwa Petro yuko Lida, mji ambao haukuwa mbali na Yafa. Hivyo waliwatuma watu wawili waliomsihi Petro wakisema, tafadhali njoo kwetu haraka. Petro akajiandaa na kwenda pamoja nao. Alipofika walimchukua na kumpeleka kwenye chumba gorofani. Wajane wote walisimama wakamzunguka huku wakilia na wakamwonyesha mavazi ambayo Tabitha alitengeneza alipokuwa hai. Shalom, shalom. Wanaonyesha kazi za yule mtu ambaye ameshalala, kwamba Petro, hebu angalia hata hizi nguo ni alizifanya. Shalom. Akapiga Petro alivyoona hiyo habari ile, andiko linasema kwamba wakamwonyesha nguo alikuwa amezitengeneza alipokuwa hai. Petro akawatoa watu wote chumbani, kisha akaugeukia mwili wa Tabitha na kusema, Tabitha, simama. Akafumbua macho yake. Alipomwona Petro akaketi. Petro akamshika mkono na akamsaidia kusimama. Ndipo akawaita waamini wajane chumbani, akaonyesha Tabitha akiwa hai. Petro alikaa Yafa siku nyingi nyumbani kwa mtu mmoja aitwaye Simoni, aliyekuwa mtengenezaji wa ngozi. Shalom, shalom mwanangu. Nimetaka tu tujue hiyo habari ya Dorcas. Maandiko yanatuambia hapa kwamba ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi ya kushona nguo, kutengeneza mavazi, na alikuwa akiyauza, na alipokuwa akiyauza alikuwa anatoa zile pesa zake kwa wahitaji, yani wahitaji maskini, yani anawasaidia. Na hata watakatifu pia alikuwa anawashonea nguo, kanzu, anawapa bure kama sadaka yake kwa Mungu. Shalom. Kwa hiyo hawa wajane ambao walikuwa wanasaidiwa na huyu mama, huyu mama alivyokufa walihuzunika sana. Wakabidi wamtume mtu, watu wawili waende wakamwite Petro, maana walisikia Petro yuko mji wa jirani hapo Yafa. Petro akarudi pale akaja kuwasaidia pale, na Petro akaanza kumuonyesha na nguo zile alikuwa ametengeneza. Petro akaugua sana moyo, akawaambia watoke nje. Na nafikiri Petro alikuwa anafuata zile protocol za Rabi ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo naye alikuwa akitaka kufufua mtu, alikuwa anatoa watu nje. Na Petro nafikiri alifuata hiyo protocol ya Yesu, akawatoa watu wote nje, alafu akapiga magoti kuelekea ule mwili, akawaambia simama Tabitha, simama. Tabitha akasimama. Sasa kuna kitu nataka tujifunze hapa Sisi kama sisi ambao tunaishi leo, je, mimi na wewe katika maisha haya hapa duniani, maisha yako yanagusa watu kiasi gani? Je, ikitokea watu wakasikia Mungu anataka kukuondoa duniani, je, watu watapiga makofi, watashangilia, au watamlilia Mungu kwamba mwache basi mtu bado aendelee kuwepo, maana tunamhitaji, kwamba ana umuhimu kwenye maisha? Ukawa kama Dorcas au Tabitha ambaye alikufa, lakini watu hawakutaka aendelee afe, wakataka arudi tena kuwa hai, kutokana bado mchango wake kwenye dunia ulikuwa ni mkubwa kiasi ambacho walitamani aendelee kuishi, na ndio maana wakausafisha mwili wake wakauweka gorofani, hawakupeleka kwenda kuuzika. Wakaenda kuwatuma, wakamwita Petro haraka, na Petro naye akaja akamfufua Tabitha, yani Dorcas. Sasa mimi na wewe ambao tunaishi hapa duniani leo hii, hebu jitafakari, mwana wa Mungu, yeyote ambao unanisikiliza mahali kwa kutumia kifaa chochote, iwe ni simu, iwe ni kompyuta, iwe ni kompyuta mpakato, iwe ni kwenye TV, hebu tafakari jambo hili ukiwa kama mwana wa Mungu. Je, ukiwa kama mwana wa Mungu hapa duniani una impact gani kwenye maisha ya watu? Je, una maisha ambayo watu wakisikia unataka kuondoka duniani au umeondoka watahuzunika, au watafurahi, watasema bora ameondoka, maana alikuwa hatufai sana. Lakini kama alikuwa hatufaa, yani kama huo impact yako kwenye maisha ilikuwa inagusa watu, watu wengi lazima watakuwa na impact, watakuwa na impact, watakuwa na hamu waendelee kuwepo duniani. Yesu anasema kwamba ametufanya kuwa chumvi ya dunia, ametufanya kuwa nuru ya ulimwengu. Anasema na nuru yetu iangaze, watu watakapoona matendo yetu wamtukuze Mungu. Je, matendo yako wewe watu wakikuona wanamtukuza Mungu au wanamtukuza shetani? Je, matendo yako ni ya giza au ni ya nuru? Je, wewe ni chumvi kwa watu? Unaleta ladha kwa watu? Yesu anasema kwamba chumvi ikipoteza ladha itafaa nini? Je, itabidi tu itupwe nje ikanyagwe na watu. Na mimi kwa kweli natafakarigi jambo hili. Yesu alikuwa anazungumza vitu vizito sana. Yaani chumvi, unajua chumvi, anasema chumvi ikipoteza ladha, yaani kitu ambacho hakijawahi kutokea. Mimi sijawahi kusikia chumvi ime-expire. Sijawahi kusikia chumvi, yaani hii chumvi ukitest haina ladha ya chumvi tena. Sasa yani tukiwa kama wana wa Mungu tunatakiwa tuwe chumvi, tuwe ladha. Mfano unaweza kuagiza chakula hotelini ukawa unakula ukasema si hakina chumvi, ina maana bado ladha hujaisikia. Ina maana mapishi hata apikwe kiasi gani, hata weke viungo gani, lakini chumvi ikikosekana hakuna ladha. Tuwe ladha. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey. Karibu sana kwenye YouTube yangu hii. Tutaenda kujifunza mambo mengi zaidi ili uzidi kubarikiwa na Bwana, maana wewe umebarikiwa kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Alikufa maskini wewe uwe tajiri. Alikufa ili wewe uwe na uzima. Kwa hiyo uzima unao. Uzima unaingia ndani yako unapokuwa na Kristo. Unapomwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishamwamini Yesu Kristo, anaingia ndani ya moyo wako na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Uitwi tena, unaitwa mwana wa Mungu. Sasa tukiwa kama wana wa Mungu sasa, kwenye matendo sasa tutakuwa tuwe chumvi. Tuwe chumvi. Watu wakisikia unaondoka kwenye mkoa fulani wasikitike. Watu wakisikia unaondoka kijiji chao, mtaa unaokaa wasikitike. Si waseme bora aliondoka, maana alikuwa anadharau sana, alikuwa hafai. Yaani uwe kama Dorcas. Mfano huu tumeachiwa kwa sababu tujifunze. Dorcas angekuwa ameishi vibaya na watu, watu wasingehangaika kumsumbua Petro aje akamfufue, wangemwacha, wangezika tu. Mungu akubariki sana na mbarikiwa sana. Shalom.